Naitwa Rukia Bakari Abdalla, ni mtaalamu wa jinsia katika mradi wa SEBEP, ambapo tunaposema mradi wa SEBEP ni mradi wa kuwawezesha vijana kuweza kujiajiri na kuajirika katika sekta ya uchumi wa bluu. Mradi huu una komponenti nyingi, lakini lengo kuu kwa vile unataka kuwawezesha vijana ni pamoja na kutoa elimu, wa vijana watapatiwa elimu mbalimbali za ujasiriamali, lakini pia tutakuwa tunaangaza katika miundombinu, na tunapozungumzia miundombinu tunazungumzia majengo na zile vifaa. Na katika mradi huu tunatarajia kujenga vyuo vya amali vitano kote Unguja na Pemba. Lakini pia katika mradi huu tuna mafunzo kwa ajili ya vijana. Mafunzo haya yatahusu ujasiri amali wa aina mbalimbali, ambapo hapa tunataka kutoa vijana ambao wataweza kujiajiri wenyewe katika masuala mbalimbali, lakini pia wataweza kuajirika kwa maana watakuwa na sifa zile ambazo tunasema zinakosekana kwa wakati huo. Mradi huu kwa kweli umekava sekta mbalimbali, lakini mradi huu umeangaza watu wa aina mbalimbali. Kwa kweli mradi huu unahusu sana ujumuishaji wa kijinsia, na ndio maana nipo hapa mtaalamu wa jinsia kuhakikisha kwamba jinsia inazingatiwa. Lakini tu si jinsia inazingatiwa, lakini pia watu wote wanazingatiwa, ikiwemo watu wenye ulemavu. Tunaona kwamba mara nyingi miundombinu inakuwa sio rafiki sana, hasa kwa wale watu ambao wana ulemavu kuweza kupata kuwa na access ya kutumia majengo, kwa maana majengo yanaweza yakawa yapo, lakini wao wakashindwa kupata elimu kutokana na ile miundombinu ambayo kwao sio rafiki. Kwa hiyo mradi huu unahakikisha kwamba unajumuisha watu wenye ulemavu, na pia katika hivi vyuo vitakavyojengwa kutawekwa vifaa ambavyo vitakuwa ni maalum kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nawashauri tusikae mbali, watu ambao wenye ulemavu watafaidika na tutapata fursa sawa ya kujifunza kwa kutumia hivi vifaa ambavyo moja kwa moja vitasaidia katika kupata hii taaluma.